Aisee, unaweza ukasema kwamba kuna baadhi ya matukio umeshayashuhudia makubwa sana, lakini tukio hili na lenyewe limekuwa ni kubwa katika hayo makubwa ambayo umeshawahi kuyasikia. Imagine mtu ameweza kumbaka au kuweza kumuingilia kimwili mwanamke mwenye umri wa miaka 78. Tayari huyu ni bibi tunaweza tukasema, kwa sababu miaka 78 ni miaka ambayo imeshakwisha kuenda sana. So kuna kijana mmoja ambaye pia ameweza kukamatwa na kuweza kufanyiwa katika masuala mazima ya sheria, lazima ziweze kufuata mkondo juu yake kwa sababu ya kile kitu ambacho ameweza kukifanya. Kitu hiki kimeweza kutokea katika mkoa wa Lindi. Sasa taarifa yake inasema kwamba jeshi la polisi mkoani Lindi linamshikilia Araba Samali Chichonyo mwenye umri wa miaka 57, mkazi wa kijiji cha Juhudi A, kata ya Chinongwe, wilayani Ruangwa, kwa tuhuma za kuweza kumbaka mwanamke mwenye umri wa miaka 78. Tukio hilo la kinyama limeweza kutokea usiku wa kuamkia tarehe 20 wakati mtuhumiwa na wahanga walipokuwa wakinywa pombe ya kienyeji aina ya wanzuki nyumbani kwa mwanamke huyo. Imagine kwamba mshikaji yeye aliweza kufika nyumbani kwa mwanamke huyo ambaye pia ameweza kuingiliwa na kuweza kubakwa kwa sababu alikuwa tayari ameweza kutumia pombe aina ya wanzuki. Najua kabisa wale walevi watakuwa wanaelewa nikimaanisha wanzuki ni pombe za aina gani au ni pombe za ziko kwa namna gani vipi, wanakuwa wanazielewa. Ni pombe fulani hivi za kienyeji ambazo pia zinasababisha mtu anaweza kalewa na kuweza kufanya matukio kama haya. Kama mshikaji huyu ameweza kumbaka bwana bibi mwenye umri wa miaka 78. Sasa Chichonyo aliyekuwa ameajiriwa kuweza kuchimba shimo la choo kwa malipo ya shilingi 100,000 alitekeleza bwana ukatili huo baada ya kuweza kulipwa sehemu ya malipo na kuweza kurejea akiwa amelewa. Inadaiwa alitumia nafasi ya mume wa muhanga aliyekuwa mlevi kupoteza fahamu na ndipo alipoamua kutekeleza kitendo hicho cha udhalilishaji mbele ya mlemavu huyo. Baada ya tukio hilo, bana mtuhumiwa aliweza kutoroka, lakini aliweza kukamatwa baadaye kwa usaidizi wa wananchi. Sasa anashikiliwa na jeshi la polisi na mahojiano, hatua za kisheria zikiendelea kufuatwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Lindi ameweza kulaani kitendo hicho na kuweza kutoa wito kwa jamii kuweza kushirikiana na vyombo vya dola katika mapambano dhidi ya ukatili. Aidha, amesisitiza umuhimu wa kuweza kuheshimu utu wa binadamu hasa wazee na watu wasiojiweza. So mshikaji aliamua kufanya tukio hilo mara baada ya mume wa huyo bibi ambaye ameweza kubakwa kuwa amekwisha amelewa, yani tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu alikuwa amepewa ajira ya kuweza kuchimba choo katika nyumba hiyo. Sasa na alikuwa ameahidiwa kuweza kulipwa kiasi cha shilingi 100,000. So akawa amelipwa baadhi tu ya ile pesa ambayo alikuwa ameahidiwa kulipwa. Lakini sasa alivyoona sasa mume wa huyo bibi kuweza kulewa na kupoteza fahamu kabisa na ni hajielewi kabisa, akaweza kufanya tukio hilo na mambo hayo yakaweza kuendelea kutokea. Jeshi la polisi limeweza kufanya jitihada zake na kuweza kumkamata. Tuendelee kusubiria tu bana sheria zitakazochukuliwa dhidi yake, hatua kali zitakazochukuliwa dhidi yake. Wananchi pia wanaweza kupongezwa kwa kile kitu ambacho wameweza kukifanya kwa kuweza kusaidia jeshi la polisi kuweza kumpata mshikaji huyo na kuweza kushikiliwa na polisi mpaka sasa hivi. Sasa taarifa kuhusiana na tukio hilo, amepewa hukumu gani au nini kitafuata, endelea kutufuatilia sisi kama Sawasawa Digital, kwa sababu tutaifuatilia bega kwa bega kesi hii mpaka pale itakapoishia. Endelea kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na X, bila kusahau hapa YouTube. Ukisubscribe channel yetu utakuwa umefanya poa zaidi.